Tusaidia sana kwa sababu shule yetu tunategemea ada tu, hatuna msaada wote toka sehemu nyingine. Kwa hili mmetusaidia sana na washukuru sana na Mungu awabariki. Na naahidi kama shule jirani na sisi tutaendelea kuwa na ujirani wa karibu, kusaidiana, kushirikishana katika mambo mbalimbali. Na nitaomba manager samani kama ulivyosema Zono kwamba mnaweza hata tukawa tunampa kipindi kuja kufundisha, tutakuwa wateja wenu. Na ndio maana mlivyoleta benki yenu hapa tulikuwa tuna account NMB, lakini meneja ni shahidi, tuna account yetu ya hostel tushafungua pale. Kwa hiyo huo ni kuonyesha ujirani ambao tunao. Kwa hiyo tunaahidi ushirikiano mkubwa sana wenyewe, kwa sababu hiki mlichotoa sidhani kama kuna benki nyingine ambazo zitakusaidia kiasi hiki. Na ni kweli mara nyingi NMB mmekuwa mkitoa misaada kwa shule mbalimbali. Naona mara nyingi kwenye TV na nini mnajitahidi sana. Sasa leo na nyinyi baraka imeshuka kwetu, tunawashukuru sana. Najua huu hautakuwa mwisho. Tukija tena siku nyingine kuwaomba msishtuke. Tukija tena meneja msitushtukie. Na mara nyingi tutakuta kwenye nani, siku moja mimi nitakuta meneja wa zone uje kuwa mgeni rasmi hapa, najua utafoka. Juzi kuna meneja wenu wa CRDB. Meneja wa CRDB juzi kaitwa mahala kafoka sana. Sana mimi nasema kuanzia leo shule yangu graduation yoyote mgeni rasmi atatoka NMB. Yaani niko lazima kukutaarifu hata kabla ya miezi miwili kwamba tunakuhitaji wewe Sumbawanga. Sawa meneja? Mmeonyesha ushirikiano mkubwa sana. Hatujawahi kupata mgeni rasmi ambaye ametuchangia shilingi milioni 5 hata siku moja. 5 million, yani ni kitu cha ajabu. Nawashukuru sana. Basi mimi niwatakie kazi njema, na kwa mara ya mwisho naomba wanafunzi mwashangilie wageni wetu.